Yo, wagwan mapipa, mimi naitwa C Presenter, karibu sana kwenye Update Time, sehemu ya pekee kabisa kiburudani ambako hapa tunakutana kwa ajili ya kuzi countdown zile stories za kiburudani ambazo zinatokea kwa muda huu huu ambao tunaangalia hapa vitu vimebasti upande wa pili. Karibu sana na hapa kama unakatiza hii mitaa kisha tuko hapa tunamwaga moto mwingi sana kwenye subscribers hapo chini kwenye YouTube kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi zinapokuwa zinatoka, lakini pia TikTok, Facebook na Instagram tunajiachia hivyo kama Hot Drop TV. Pale Instagram unapatikana kama Steve_presenter. Bwana, leo niko tayari, niko ready na kila siku mimi nasemaga hapa kwamba Mondi ni mmoja wa wasanii ambao hajakosea kujiita Simba la Masimba Dangote. Yaani hiyo tuiweke wazi kabisa kwamba Mondi hajakosea kabisa kujiita Simba la Masimba Dangote kutokana na kile ambacho anakifanya bora kila siku kwenye muziki. Yaani unaweza kuwa unafanya muziki lakini umekuwa kuna mtu ambaye anafanya muziki bora kila siku na kitu ambacho sio rahisi kwa wasanii wengi kuona wanakifanya. And of course jamaa sasa hivi amekuja na utaratibu na alizungumza kwenye update time ya iliyopita kwamba sasa hivi Mondi asipofanya muziki na akikaa kimya kuna kitu kwa kina miss kwenye muziki wa Bongo. Yaani uwepo wa jamaa unachangamsha vitu vingi sana, kuanzia kwenye promotion, kuanzia ambavyo anakuwa na promote yani kazi zake, ile show promotion, namna anavyolink na content creator kwenye mitandao ya kijamii, yeye mwenyewe, ma celebrity wa kawaida, ni noma sana. Na nilizungumza hapa wakati Trey Songz anakuja, aliperform pale ngoma yake ile Big Money Big Bora. Baada ya hapo kile kipande wakaonekana wako Zanzibar. Huwezi amini, kila ukiscroll baada ya page ya kwanza ya pili unakutana na issue Mondi. Mondi anashuti, Mondi anashuti, Mondi anashuti. Yaani clip wakati anashuti zina trend kabla hata nyimbo haijatoka. Amekuja juzi kati hapa ameachia kionjo cha mapiano akiwa na Godfather muziki wa South Africa DJ Maphorisa, Uncle Music na Focalistic. Bwana, hiyo ni miamba kabisa ya mapiano kutoka kipande cha SA South Africa pale. Katizi tu kile kipande pale. Anakwambia ngoma kama hizi Tandale huwa zinagongwa sana afu tunashushana kush. Naenda TikTok sasa hivi ukipita. Mtoto kasimama. Hey, de jo Instagram sasa ndo kabisa kabisa. And of course leo sasa muda huu nazungumza bwana Mondi kwa zake SA South Africa anashuti tambara lake hilo bwana. Au sio bwana? Sasa hivi tuna tease anaingia location. Sasa kitu ambacho nimekipenda, story sio kuonekana sasa hivi anashoot. Story ni namna ambavyo Mondi ameset standard yake mpaka South Africa. Nimeona kuna wasanii kama Uncle Music, Focalistic wakati wako location. Nimeona mapokezi ambayo Mondi amempa wakati yuko location. Yaani watu wanavyomshangaa, wanavyomwedimaya, yani kuonekana mshikaji kwamba yuko, yani utafikiri South Africa ni kama yuko nyumbani Tanzania, ni kama yuko Bongo, yuko Tandale au yuko sehemu fulani Madale. Yaani watu wanamshangaa Mondi kama msanii wa kule. Yaani hata kina Focalistic wenyewe wanaonekana kama ni wa kawaida. Yaani Mondi anaonekana kama yuko nyumbani. Nimekuwekea hizo video hapo chini uziangalie vizuri, yani kuona jamani namna gani ambavyo anajua kuliteka soko, lakini pia yuko vizuri kibiashara. Na utafahamu tu kwamba Mondi South Africa ashafanya kazi na wasanii tofauti tofauti kama kina Focalistic, Costa Titch, umeona DJ Maphorisa right now, kina Uncle Music, umeshaona lakini pia na wasanii wengine wengi ambao ameshanyosha nao mapiano kama kina Tosh Gazi, kina Mapala Jazz. So kule ana historia yake ambako ana utawala wake muda mrefu sana, na ndio kitu ambacho mwanzo watu walikuwa wanampiga sana mawe Diamond kusema kwamba oh, unaenda South Africa unapambana, huwezi kuimba saundi kama ya kwao. Jamani, mmejaribu, mmeona kama jamaa anachokifanya sasa hivi matunda yake. Yaani unajua analeta raha, unaona kabisa ni jamaa anavyopokelewa, watu wanavyomshangaa kwamba naye picha. Yaani vuta picha kwamba anakuja Focalistic Tanzania, watu wanakuwa na shubo na Focalistic kuliko hata Diamond mwenyewe. Yaani Diamond anaonekana kama chawa. Ndio kitu ambacho kinatokea huko SCA siku ya leo. Wanashuti tambala lao. Lakini Mondi anaonekana ndo ameweka attention zaidi kwamba watu taarifa zake anazo. Na huu mchakato wakati Mondi anaanza watu kama walikuwa wanauchukulia poa hivi, yani kama jamaa kama anachoma muda hivi na vitu kama vile. So jamaa yuko zake SCA na shoot tambala lake hilo fresh kabisa yani. So I'm so excited kuangalia ni kitu gani ambacho amekifanya, kwamba tayari kipande kimesha trend, ngoma zake nyingi ambazo anategemea kuziachia hivi karibuni ameachia tu vipande na zina trend. So ni namna mpya ambayo Mondi ameamua kuifanya promotion ya kuboresha biashara yake. Ndio maana mimi nasemaga kila siku yule jamaa, tukiachana na issue ya ushabiki, yule jamaa anajua biashara ya muziki. Yaani yule jamaa tukisema Godfather wa muziki, game changer, hatuwezi kukosea. Jamaa anajua time gani pige hiki, time gani fanye hiki, time gani fanye hiki, na yuko na timu ambayo wanamshauri kwamba sasa hivi piga hivi, piga hivi, piga hivi. The same ukiongezana na mawazo yake wenyewe ndo kama hivi yani. Madude anaenda tu yenyewe, clip zinatembea, ukipita TikTok, Bro, unakutana na ma challenge ya kutosha ukipita Instagram ndo usiseme, yani imekuwa kama ni wimbo wa taifa. Umeona mtoto kasimama, mtoto dede. Ngoma kama hizi zinagongwa sana Tandale. So kuna kitu ambacho Mondi anaendelea kuprove kwamba bila yeye kwenye muziki wa Bongo Flava kuna kitu huwa kinapungua sana, kutokana na ukiangalia kama alivyozungumza ngoma yake ya mwisho aliachia miezi mitatu mpaka minne nyuma ambayo inaitwa Joy, alimshirikisha mtu mzima Jux. Baada hapo hajaachia ngoma nyingine yoyote ile. Baada hapo akatizi tu ngoma yake na mtu mzima Try Song, akaachana nayo baada ya kuonekana ameshoot. Baada hapo akametizi ngoma alishirikisha Baba Levo, alhamdulillah, akaachana nao. This time ipo na ngoma yake hiyo mtoto akasimama dede. So ni noma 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 sana. Yani watu nilikuwa napita kwenye comment pale, yani watu wanaomba goma litoke leo kesho waende nalo mjini. So ni vitu ambavyo tunavimiss na vitu ambavyo tunavipenda sana kuona kwenye game yetu vinatokea. So big up sana kwa Mondi na team nzima kwa ujumla. Binafsi nimefurahi the way mapokezi ambayo amepokelewa pale South. So nitakuwekea hapo video chini uweze kuitazama ni kitu gani ambacho kinaendelea SA, au sio bana? So mimi naitwa Steve Presenter na nyuma kamera director Bruno Shamchungu mzima na happy ni vizuri kwenye screen yako pindi ambako tunakutana hapa, lakini pia nikukumbusha tu kwa wewe na familia ya Hot Drop TV, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu. Facebook, TikTok na Instagram tunapatikana hivyo Hot Drop TV, lakini pia unaweza kunicheki pale Instagram unapatikana kama Steve_presenter. Big time.
Eh, Akatsowa. Akatsowa.